Hello, habari zenu ndugu zangu, kama kawaida Mahenge Junior. Nimerudi katika jukwaa letu la kukumbushana. Hapa mara nyingi huwa tunakumbushana mambo mbalimbali. Sasa siku ya leo natamani tuzungumze kuhusu mustakabali mzima wa nchi yetu ya Tanzania. Ni kweli vijana tarehe 7 mwezi wa 7 walipanga wafanye maandamano, lakini kwa bahati nzuri hawakuweza kufanya. Sasa matokeo ya hayo, kuna wameibuka wanasiasa, wanaharakati, watu wa dini, wengine wanapongeza, hata mimi ni mmoja wapo wanapongeza kwa kile kitu ambacho kimefanyika tarehe 7, kwa maana maandamano hayajafanyika. Lakini kuna wengine bado wanashutumu, wanasema ni kwa nini maandamano hayajafanyika. Sasa hawa wanaoshutumu wako makundi ya aina mbalimbali. Kuna kundi la kwanza lenyewe linalaumu Jeshi la Wananchi wa Tanzania, linalaumu sana ni kwa nini waliweka ulinzi wa kutosha kiasi cha kwamba vijana hawakuandamana. Lakini kundi la pili lenyewe linalaumu sana wale viongozi wa dini ambao waliokuwa wakitangaza amani. Sasa ndugu zangu wa Tanzania, hawa wote wametoa maoni yao kwa sababu wana haki ya kidemokrasia, yani wametumia nchi. Na mimi binafsi nitakuwa ni miongoni mwa Watanzania ambao wanatamani kutoa maoni yangu. Mimi nitawapinga hawa wote ambao leo wameona kwamba jeshi limekosea kuingia barabarani ama kulinda nchi ya Tanzania. Sasa nianze kuwaelezea hawa ambao wameishutumu jeshi. Ni kweli kuna watu wakasema kwamba jeshi limekosea kwa sababu haijawahi kutokea nchi yoyote jeshi kushirikiana na polisi katika kuzuia maandamano. Sasa hapa Mtanzania, kama hutokuwa na uwezo mzuri wa kufikiri, utaona kweli jeshi limekosea. Lakini kwa mtu ambaye labda anaweza akakaa na akatafakari kwa kina, tunaweza tukapongeza jeshi letu la ulinzi, Kwa maana gani? Huyu mtu akafika mbali akasema kwamba jeshi kazi yake ni kulinda nchi tu ama kulinda mipakani. Sasa haya mambo ya nchi tuachie polisi. Narudia tena kusema Mtanzania, kama hutokuwa na akili nzuri ya kufikiria haya mambo, unaweza kudhani kweli Jeshi la Wananchi wa Tanzania limekosea kwa sababu tu limeshirikiana na polisi. Kwa sababu jeshi la ulinzi wa ama JWTZ na jeshi la polisi, zimamoto na vikosi vingine, hawa wapo kwa ajili ya kulinda nchi. Haijalishi huyu yuko kwa ajili ya kulinda mipaka ama huyu mwingine kukamata wezi na kadhalika. Lakini ukweli ni kwamba hawa wote wako kwa mujibu wa sheria na wako kwa ajili ya kuifanya nchi iwe salama. Leo kama nchi ina tishio la kufanyika vurugu ama kufanya ulinzi wa nchi utikisike, huwezi kusema hii kazi itafanyika tena polisi tu peke yake. Hapana. Wakati mwingine polisi labda wanazidiwa na watu fulani. Sasa huwezi kusema kwamba tuwaachie wao binafsi, it means kwamba ndio watamaliza hili tatizo. Si kweli. Inafika sehemu kuna baadhi ya vyombo vinabidi vihusike kwa ajili ya kulinda nchi, na hili halijafanyika ndani ya Tanzania tu peke yake. Nitawapa mifano. Mimi nimeshaona maandamano, hata hiyo Marekani yenyewe ukiangalia sana, kuna muda inawezekana walipeleka jeshi baada ya polisi kuzidiwa, na nchi nyingi sana za Ulaya haya mambo yamefanyika. Tukitoka huko Ulaya, hata nchi zetu za Kiafrika, hao jirani zetu tu hapo Kenya, mimi nimeshaona baadhi ya maandamano pia, baadhi ya askari baada ya kushindwa jeshi liliingia kuzuia machafuko. Na jeshi linapoingia sehemu haina maana kwamba wao kwa ajili ya kupiga raia, hapana. Wao wapo kwa ajili tu ya kuangalia usalama wa nchi, kuhakikisha kwamba hata kama watu wanaandamana, waandamane kwa usalama. Lakini hata kama kutokea vurugu, wao ni miongoni mwa watu ambao watazuia hizo vurugu. Sasa leo nikiona kuna mtu analaumu jeshi kwamba kwa nini limeingia barabarani, ndio hao hao baadaye wangeweza kulaumu kwa kama ambavyo wamelaumu mara ya kwanza. Kwa sababu mara ya kwanza tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka jana yalitokea machafuko na wakaachiwa polisi. Kilichotokea sote ni mashahidi, tumeona. Sasa tunataka turudie mara ngapi kuona kwamba nchi yetu inachafuliwa, nchi yetu inavurugika, then jeshi likae tu likiangalia? Wewe umeona jeshi la namna gani? Kwa hiyo all in all naweza nikazungumza kwamba jeshi kama liliingia kwa ajili ya kulinda usalama wa nchi, mimi sioni kama limekosea, isipokuwa kwa sababu kuna watu wanatamani nchi yetu ivurugike, nchi yetu ichafuke, labda wanawalaumu kuona kwamba ni kwa nini walikuja kudumisha ulinzi. Lakini kwa mtazamo wangu na hata kwa Watanzania ambao wanaitakia mema nchi yao, sidhani kama jeshi limekosea. Mimi nadhani jeshi limefanya vizuri, ni kwa sababu limeona lazima liingilie kati kuhakikisha kwamba nchi iko salama. Tarehe 7 mwezi wa 7 ingetokea chochote cha kutokea, it means hata hawa wanajeshi wangehusika kwa namna moja ama nyingine kupata kazi ngumu kurudisha amani ya nchi. Hapa naongelea kwamba leo angalia Kongo. Inawezekana Kongo walianza kidogo kidogo kama hivi ambavyo Watanzania wameanza. Lakini angalia Sudani. Sudani halikadhalika, inawezekana hivi hivi kidogo kidogo jeshi lilipuuza, mwisho wa siku leo jeshi linatumia nguvu kubwa katika kurudisha amani. Mara nyingi huwa tunasema kwamba kuivuruga amani, hata siku moja tu mnaweza mkavuruga amani. Ndani ya wiki moja mnaweza mkavuruga amani.
Ndani ya mwezi mmoja mnaweza mkavuruga amani, lakini kuirudisha amani inaweza ikachukua hata miaka 10. Kwa mfano leo Kongo amani yake imevurugwa sasa hivi ni muda zaidi hata miaka 20. Lakini tukumbuke kwamba amani ile iliyovurugwa ni siku moja tu ama ndani ya wiki moja, lakini ile kuirudisha inachukua takribani miaka zaidi ya 20 kuirudisha amani. Ndio maana tunasema jeshi tunalipongeza kwa kazi nzuri iliyofanya. Alafu huwezi kubeza jeshi kuingilia katika kulinda amani ya nchi. Huwezi kubeza. Hii itakuwa ni dharau za hali ya juu. Haijawahi kutokea nchi yoyote duniani kwamba nchi ina vurugu alafu wanajeshi wakakaa tu wakaangalia. Si kweli. Sasa hapa ndo tunaangalia aina gani ya siasa tunazozifanya katika bara letu la Afrika, hasa Tanzania. Leo kama wewe ni mwanasiasa ama mtu wa dini, mwanaharakati, unaanza kulaumu eti chombo cha ulinzi na usalama kisifanye kazi yake katika kulinda amani ya nchi, unataka jeshi lifanye kazi gani? Ama kama jeshi kwa siku ya tarehe 7 mwezi wa 7 liliingia barabarani kwa ajili ya kulinda mustakabali wa nchi, yani usalama wa nchi, sidhani kama ilikosea. Hiyo sehemu ya kwanza. Lakini sehemu nyingine, kuna watu wamelaumu mashehe, kuna watu wamelaumu mapadri, wamelaumu watu wa dini kwa sababu tu wametangaza amani. Sasa hawa tunawalaumu kwa katika engo ipi? Na hawa wamefika mbali wakasema kwamba hawa mashehe ama mapadri, watu wa dini hawa ni wanafiki. Kipindi kile nchi inaliwa, wao hawatoi matamko. Ama kipindi ambacho labda viongozi wa serikali wanafanya mambo mabaya, wao hawasemi. Lakini kipindi ambacho wananchi wanataka kuchukua hatua ya kuwadhibiti viongozi wao, wao wanazungumza amani. Kuna huyu bwana akafika hata akazungumza masuala ya dini, akamzungumzia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, namna ambavyo amezungumzia amani, akamzungumzia Yesu Kristo, namna ambavyo amezungumzia amani. Sasa ndio hapo tutakuja kuonekana kwamba Watanzania wengi tusipokuwa na akili nzuri, hawa wataona kama wanaongea vitu vya maana sana, kwa sababu amemzungumzia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa namna ambavyo ameitendea haki dini yake ama dini ya Uislamu, kwa maana alikataza mambo mabaya. Lakini akamzungumzia Yesu Kristo kwa namna ambavyo hata alivyoingia kanisani, alipoenda kwenye sinagogi akaona kuna watu wanafanya biashara haramu, akapiga madhabahu, yani akapiga vitu vibaya ndani ya kanisa, akawafukuza. Mwisho wa siku pale ikarudi utawala wa Mwenyezi Mungu. Ni kweli kabisa hawa viongozi wetu wa dini walifanya kazi kubwa kupambana na watu wale waovu. Lakini tukiangalia katika siasa za kidunia ambazo tunataka tuwashirikishe hawa viongozi wa dini, tutakuwa tunafanya vitu viwili tofauti. Sasa leo kama shekhe hatokaa kuizungumzia amani, ama kama mtu wa kanisa kwa mfano ni padri anashindwa kuizungumzia amani, yani aungane na watu wa vurugu, unadhani kutakuwa na maana gani hapo ya hizo dini zao? Mimi nadhani na hawa hata tukiwalaumu tunakosea sana, kwa sababu ni kweli nyinyi wanasiasa mmepambana, mnaendelea kupambana mpaka sasa mnashindwa kubadilisha mifumo. Inawezekana vipi hawa mashehe wawili watatu watoe kauli yao alafu serikali isikie? Sizungumzi kwamba hawana kauli ya kusikilizwa, wanaweza. Inawezekana kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu tunaona kuna baadhi ya mashehe wanazungumzia sana jinsi ambavyo serikali inakosea, wanatoa makosa. Je, hiyo serikali imebadilisha nini katika hilo? Sasa leo ukimwona shehe ama padri ama askofu anazungumzia amani, huyu si mtu mjinga, na watu simuone kwamba eti tukaanza kubeza kwamba eti yeye anataka tu serikali ya CCM ibaki madarakani. Hapana, anazungumza kitu kizuri kwa sababu wao wanajua umuhimu wa amani. Kwa mfano, hata kama mashehe wanaungana na nyinyi ambao mnataka vurugu. Okay, tuzungumzie tarehe 29 mwezi Oktoba mlifanya vurugu. Mlifanikiwa wapi zaidi ya kupoteza watu? Sasa unataka huyu shehe ama huyu padri na yeye aungane na nyinyi, it means atie ani awafanye Watanzania waingie barabarani wapoteze zaidi maisha. Ama maanake kama wale Watanzania wa tarehe 29 tumewapoteza, unataka hao mashehe, unataka nao mapadri waongeze kuchochea wananchi wakafe zaidi? Sio kweli. Mimi nadhani katika haya mambo hatutaki kutumia miemko. Ndio maana narudia tena kusema, ama kuna usemi mmoja unaosema wa mwana, nimependa sana huyu jamaa, ni mtangazaji hapo Tanzania, aliye kuongea kitu kimoja. Katika jambo lolote unataka kufanya, hasa katika mapambano ya namna hiyo, unatakiwa uzime hisia, uwashe akili. Yaani ukizima hisia na ukawasha akili, haya mambo utaangalia kwa jicho la tatu, unaweza ukafikiria kwamba hata hayo maandamano utakayofanya hayana maana. Lakini kama utawasha hisia then akili utaiacha, utaiweka pembeni, ndio matokeo ambayo ya Oktoba 29, kwa sababu watu wengi Oktoba 29 walizima akili wakawasha hisia. Mwisho wa siku tukapoteza watu wetu, tukapoteza ndugu zetu, tukapoteza mali. Okay, hata kama shehe alihusika katika kuchochea kusema vijana waingie barabarani, Mtanzania aingie barabarani akapambane. Okay, matokeo yake ni nini? Kwa sababu kila jambo tunalofanya katika nchi ama duniani lazima uangalie hasara na faida. Je, ile Oktoba 29 tulipata faida gani?
Na tuzungumzie labda kuna baadhi ya watu wa dini, mashehe ama mapadri walihusika katika kuchochea ama walihusika katika kuhamasisha watu waandamane. Okay, tuulizane sasa. Je, wale watu wa dini wa kipindi kile ambacho walihamasisha watu Oktoba 29 wakaandamane, kuna faida gani kama nchi ilipata? Kuna faida gani kama hao mashehe na zaidi ya hasara? Sasa mimi natamani kukushauri Mtanzania, usipende kucheza mziki usioujua. Hawa wote wanaopiga kelele, kaandamane, sijui kafanyaje, kafanye vurugu, hawa wanafanya haya yani wanapiga mziki huu kwa sababu wao wanaujua. Wanajua namna ya kuucheza, wanajua namna ya kuupiga. Lakini wewe Mtanzania unayepokea matamko na kufanya, maanake hujui chochote. Tuliwahi kuongea huko tulikotoka na hata sasa tunarudia tena kwa ajili tu wewe ujifunze kwamba hapa umezima akili ukawasha hisia, na umewasha hisia ndicho kitu kinachokuponza. Hawa watu walituambia hata siku ya tarehe 29 mwezi Oktoba kwamba jeshi liko upande wetu. Kwa hiyo Mtanzania, fanya unachoweza, jeshi litatusapoti. Lakini mwisho wa siku jeshi lilitusapoti. Hili swali la kwanza lazima ujiulize wewe Mtanzania. Okay, swali la pili ni kwamba okay, ile siku tuliingia barabarani wa Tanzania kuikomboa nchi. Hebu niambie ni kiongozi gani kati ya wale waliosema tuingie barabarani tutumie nafasi ya kikatiba? Kuna kiongozi gani aliingia barabarani ili kusapoti wananchi? Hilo swali la pili wewe Mtanzania jiulize. Lakini hata kama sio yeye kiongozi, je, kuna mtoto yote kiongozi aliingia kwenye yale maandamano akapambana? Kitu ambacho hakijatokea na hakitatokea. Lakini swali la tatu Mtanzania unatakiwa ujiulize, je, baada ya kutokea yale yaliyotokea, kuna ndugu zetu wengi wamepoteza maisha. Haya, hawa watu wakaja tena, hawa wanaharakati ambao tunawaamini, wakaja tena kwenye vyombo vya habari wakawa wanadai maiti ya ndugu zetu waliopotea. Je, ni maiti ngapi zilirudi? Ama maiti gani, maiti ngapi baada ya kudaiwa na hao wanaharakati wetu tukazipata tukazizika? Kwa hiyo tukiangalia kwa haraka haraka, sisi wanyonge ndio tunaopata hasara katika jambo hili. Inawezekana kweli tuna mihemko, tuna nia kuikomboa nchi yetu, lakini njia tunazopitia sio njia salama. Nao watu ambao tunawaamini kwamba ni watu sahihi, nao sio watu sahihi kama ambavyo tunavyofikiria. Hao ni binadamu kama binadamu wengine. Inawezekana kabisa wamesoma alama za nyakati, na wenzetu ni wasomi, ni wajanja, wanajua kwamba madaraka ni mtaji, madaraka ni maisha. Sasa kama mtu ameshajua huu ni mtaji, hii ni njia ya mafanikio, lazima atapambana, kama ni kuua watu, kuchinja watu, yuko tayari kufanya jambo lolote ili mradi apate madaraka. Sasa atakayeenda kuchinjwa sio yeye na familia yake, atakayechinjwa pale ni wewe. Sasa Mtanzania, kama utumia akili utaona kama ni mkombozi, huyu si mkombozi. Yaani wewe unampambania ili atimize ndoto zake. Kuna wengine wana ndoto za uongozi tokea akiwa shule ya msingi, anajua mimi nataka niwe kiongozi, na amepata password, ndio hiyo sasa. Leo mtu ni mwenyekiti wa chama, anataka kuwa rais wa nchi. Hiyo ni ndoto yake, anataka kuitimiza. Kwa hiyo yeye peke yake binafsi hawezi kutimiza ndoto, lazima atumie watu waweze kumfikisha hapo, na watu wenyewe ndio wewe na mimi mnyonge. Ukiambiwa nenda barabarani, yeye haingii barabarani, unaingia wewe. Kwa hiyo ina maana ukipata hiyo nchi leo, kwa mfano Tanzania ile Oktoba 29 nchi ingeshikwa mikononi mwa wananchi, maana yake wangejitokeza watu sasa wanaotamani kuongoza, wangeongoza nchi. Wewe mtu kutoka Kimbangulile huko si wapi, wala usingepata nafasi ya aina yoyote. Sasa Watanzania sisi hatuongee kwa ajili ya pick side, labda sisi ni CCM ama tunajipendekeza kwa nchi. Hapana. Hayo machungu mnayopitia nyinyi ndugu zetu, na hata sisi pia tunapitia. Hakuna Mtanzania ambaye anafurahia maisha kwa 100%. Wewe unayepambana kuandamana na mimi ninayozungumza hapa, inawezekana tunapitia yani same direction, lakini inatakiwa wewe uzime hisia, utumie akili. Hata sisi wengine tunapitia mazito, lakini tunavumilia, tunasema kwamba rais yote atakayekuja hapo ni wale wale, itokee tu msaada wa Mwenyezi Mungu, atokee Mwenyezi Mungu ampe tu ule tuseme rehema ama tuseme huruma, aweze kuwa mwema. Naongea haya ni kwa sababu hata hao ambao leo tunawapigania ni binadamu kama hao ambao sasa tunawatoa. Usitegemee leo Tundu Lissu sijui chama cha Chadema kikifika kikiingia madarakani kitatekeleza hayo ambao wanatamka sasa. Wanasiasa wote wako hivyo hivyo. Kwa maana leo unaweza kumweka hapa hata Tundu Lissu, ukamweka si mtu mwingine yote, yeye ni binadamu na anaweza kaangalia maslahi yake kwanza ndio aje kuangalia wewe mnyonge. Mpaka siku anakuja kuangalia maslahi yako wewe, it's too late, labda umeshakufa ama ushapotea au kwani hujulikani hata uliko. Sasa ndugu zangu wa Tanzania, kama unataka tufanye siasa, tufanye siasa za kistaarabu, tufanye siasa za kujitambua, lakini tukifanya siasa za kufuata mkumbo, kila siku tutapotea, kila siku tutaumia.
Ndugu zangu, hawa watu wanaosema kwamba jeshi limekosea, watu wa dini wamekosea, hawa naona ni wale wale tu kwamba hawaongelei mambo kifea, kwa sababu huyo shehe ama padri anayetangaza amani yuko sahihi kabisa, kwa sababu amani ndio msingi wa maisha yoyote duniani. Sasa kama shehe amezungumzia amani ama padri amezungumzia amani, kosa lake liko wapi? Na maana ya amani ndio hii leo tunapata nafasi ya sisi kuongea. Leo Mtanzania unatoa maoni yako, leo wewe Mtanzania unapanga namna ya kuandamana. Lakini amani ikitoweka, hakuna mtu yoyote atakayekuwa kwenye kigenge chochote, hakuna kwenye chama chochote akizungumzia sijui tu tukaandamane. Hakuna. Na mkitaka kujua haya, tuulize ndugu zetu wa Kongo, tuulize ndugu zetu wa Sudani Kusini, sijui Sudani gani, tuulize wale watu, je, kunakuwa na wanaharakati ambao wanazungumzia masuala ya maandamano tena? Maanake hawana nafasi ya kuzungumzia maandamano, hawana nafasi ya kuzungumzia mambo ya chama, wao wana nafasi ya kutaka kusuluhisha at least wakae katika usalama, yani wakae katika kama nchi zingine ambazo zina usalama. Kwa hiyo Watanzania, kama tunataka na sisi tuwe kama Kongo ama kama Sudani, basi tuendeleze haya mambo. Kiukweli Watanzania tuamke. Hizi ni biashara za watu, hii ni mipango ya watu kuwafikisha sehemu fulani. Kwa hiyo tusipokuwa makini tutakuwa tunaingia kwenye miziki kama ambavyo nimesema, miziki ambayo tusiyoijua. Sasa hakuna kitu kibaya sana kama kucheza muziki usioujua. Ni lazima tu utacheza tofauti na wengine. Ndugu zangu wa Tanzania, hatuongei kwa chuki, hatuongei kwa ajili kubeza, hapana. Inawezekana tunatembea njia moja, lakini hatuendi sehemu inayofanana. Nyinyi mnaenda sehemu, au viongozi wanaenda sehemu yao, na sisi waandamanaji tutakwenda sehemu nyingine. Ndicho kilichotokea Oktoba 29. Tumeenda sisi wanyonge tukaandamana, lakini mpaka leo tumepoteza ndugu zetu, baba zetu, wengine wakapoteza wake, waume. Hakuna kiongozi yeyote kati ya wale waliotuhamasisha tuandamane aliyepoteza hata ukucha, kukatwa kucha hajakatwa. Sasa Mtanzania ujiongeze tu kwamba hii biashara sio ya kwako, hii biashara ya wao. Kwa hiyo kama wanataka kweli nchi tuikomboe, basi tuhakikishe wale wanaharakati wote hata ambao wako nje ya nchi warudi Tanzania, tuandamane kwa nchi nzima. Kwa hiyo hata kama watakufa, wataumia, at least tutasema kwamba hawa wamekufa na wameumia kwa ajili ya nchi. Lakini kama mtaonekana nyinyi ndio mnaenda, wao wako huko waliko, kwa kweli tutakuwa tunatwanga maji kwenye kinu, tutakuwa ni watu wazembe, haijawahi kutokea katika dunia yote. Watanzania wenzangu, mimi nimekuja kama Mtanzania, nimetumia haki yangu ya kidemokrasia kutoa maoni yangu. Najua kuna wengine hamtanielewa na hamnielewi, na wengine mtanielewa. Kwa hiyo hiyo ndio hali ya kibinadamu. Huwezi kuongea kitu watu wakakielewa wote. Kuna wengine watakuelewa, lakini wengine watakubeza. Sasa umuhimu ujumbe tu umetoa. Mimi nimeamua kutoa ujumbe wangu. Kwa yule ambaye mwenye jicho zuri la kuelewa na upeo ataelewa nazungumzia nini, lakini kwa yule mwingine atasema kwamba nimeongea kwa ajili ya kupewa zawadi na nchi, basi sawa. Lakini lengo langu mimi naungana na wale wanajeshi waliolinda amani, wanaendelea kulinda amani, lakini mimi naungana na wale mashehe, mapadri ambao wamezungumzia amani. Naamini Watanzania nyinyi ni waelewa, mmenielewa na mtaendelea kunielewa, na nawatakia kila heri. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika na dunia kwa ujumla. Asante sana.